Sports Arena na Haji Manara bwana ameshafika Bugatti.
El Bugatti.
Huyu ndio semaji la Young Africans, semaji la wananchi.
Ya.
Semaji la wananchi yupo ndani ya nyumba.
Naam.
Bana vipi? Chama kwanza limeshaingia?
Chama limetua jana usiku, alhamdulillah.
Ndio.
Maona washabiki wengi walikwenda kuwapokea pale.
Ndio.
Tumeshinda kikombe kizuri sana chenye heshima.
Ndio. Toyota hiyo
Unajua kuna vikombe ukishinda unatengeneza, yani una set standard yako mwenyewe.
mwenyewe
Yani kushinda away tena na Kaizer Chiefs Bloemfontein goli 4-0 na umati ule, alafu kombe lenyewe, unajua magari ya Toyota ndo magari maarufu zaidi duniani, hasa Afrika yanatumika sana.
na umati ule. Duniani bwana, Toyota wewe. Toyota.
Kwa hiyo tumefanikiwa kusema kweli, tumepata na mzigo karibu dola kama laki hivi na ushee.
Ndio. Oh, bwana wa kuanzia huo.
Lakini vile vile pre-season yetu imekuwa mafanikio sana.
Ndio.
Tumepata mechi tatu nzuri sana.
Ndio.
Unajua kupata goli ya away na Wajerumani sio mchezo, watu wanacheza Bundesliga.
Ndio.
Tumeshinda mechi mbili. Unaweza ukaona namna ambavyo tulivyo imara. Tumefungwa magoli mawili katika mechi tatu. Pre-season watu wanasema sio ya kucheza mechi kubwa sana. Lakini sisi tumepata bahati ya kucheza mechi kubwa, zimetusaidia.
Ndio.
Coach bila shaka atakuwa amepata ile rhythm sasa yake ambayo tutakayoanza nayo kesho kutwa na baadaye tarehe 8 na jamaa zetu.
Maana hii zege alilali unajua. Unamaliza weekend shughuli yenu.
Jumapili tunamaliza, wachezaji wanapoa off Jumapili kwa sababu Jumapili kutakuwa na after party.
Ndio.
Jumatatu jioni wanafanya kuweka mwili sawa, ile mwalimu marehemu kocha Kilambo alikuwa anaita ade ade ile. Ndio ade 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 na kwa mnanyoosha. Jumanne tuna train. Jumatano namaliza kidogo kidogo ade ade nyingine, Alhamisi naambia Makolo njooni sasa.
Walete. Bane.
Sallallahu ala Muhammad, nurul yaqini, nuru samawati wal ardh, nurul arshil mubin.
Bwana wewe. Bwana.
Maulidi itakuwa haijawahi kutokea, nakwambia ukweli, Makolo asije uwanjani.
Bwana wewe bwana.
Wale wachezaji ukiwauliza, basi sisi bwana hizi mechi sijui ni wao, naambia sisi tunasubiri tarehe 8. Tafanya kufuru, kufuru kubwa, inaenda kufanyika kufuru kubwa.
Wewe bwana wewe.
Sasa wewe nakuuliza swali. Pale mbele umemwona yule Aziz Ki sasa hivi anavyofanya?
Nimemwona.
Una Azizi, una Prince King, Falme anakwenda kucheza pale.
Falme wewe bwana.
Una Jean Bundesliga Baleke, anaitwa Jean Bundesliga
Bundesliga Baleke.
Kwa sababu ya lile bao.
Baleke, ndio jina lake wana Yanga. Ndio, sasa hivi msimuite Baleke hivi katikati chomeka.
Bundesliga.
Bundesliga Baleke. BB yule anakuja kucheza pale namba 9 pale.
BB.
Una Clatous Chota Chama. Alafu kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Maulidi, nataka kuambia kitu kimoja. Top star atakayekuwa msimu ujao wa nchi ni Pacome Zouzoua. Ndiye anaenda kushinda MVP wa mwaka huu ni Aziz Ki. Mwakani sitabiri, nasema hivi mwakani top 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 Pacome Zouzoua ndio anaenda kushinda MVP wa 2024 2025.
Ndio. Ndio.
Nikifunga chache wale goli 4 na kuja hapa kwenu kila mmoja nampa milioni, kila mmoja.
Kila mmoja.
Humu ndani wote milioni. Mimi si Bugatti bwana.
Maana siku ya pili utaamkia hapa, siku ya pili unajua. Kwa sababu uko hapa asubuhi Ijumaa hiyo uko hapa.
Lazima tarehe 9 mimi niko hapa asubuhi nakuja kuchukua milioni milioni. Chef, milioni utaenda kupiga viserengeti vyako kama milioni.
Bwana wewe. Mambo yako.
Au si mtu wa vile.
Unataka ngapi?
Ndio.
Milioni mwambie na Oscar naye ana kamilioni kake. Sema yule atakuja hapa alfajiri yule.
Yaani hizo zikiwa chini ya 4.
Tumetengeneza timu. Timu yetu imeongezewa watu wachache, kina Dube, kina Chama. Sisi tayari tunayo timu. Yaani tunayo timu kamili. Ni kuongeza tu pale Dube anakuja kustick pale namba 9, Chama anatokea pembeni, fullback mmoja tu. Yaani hatujabadili rhythm yetu, iko pale pale. Kocha ni yule yule. Wenzetu timu nzima wapya. Wao wenyewe washabiki wao hawajui. Kocha wao hawamjui mpaka leo jina lake nani. Sasa tarehe 8 wanatoka vipi? Tuachana tarehe 8. Shughuli kuu ya kitaifa iko tarehe 4.
Bwana, Jumapili hiyo.
Maulid Baraka. Utakuwa pale katikati unachimba chimba, unanisogeza sogeza, unanileta tarehe 4, unanileta, unanileta Maulidi.
Tuko na chimba na wewe huko pale Bugatti na kusogeza bwana. Bwana wewe. Kama siku moja ile wakati ule unatokea Kigogo ile kulikuwa na shughuli moja ulikuwa unaifanya Kigogo, ukatokea Kigogo ukaja pale ukaipiga
Ikabidi niwahi, nilikuwa kwenye send off. Kitchen party, send off ile.
Bwana, sasa hii huna shughuli yoyote Kigogo bwana
Sasa hii utanileta. Yaani niko mwenyewe, sendi Kigogo sambusa wala mbagala za kemu. Natokea nyumbani na kuja pale. Sallallahu alaihi.
bwana wewe.
Haijawahi kutokea.
Alafu nimeambiwa
Haijawahi Maulidi. Yaani wewe mwana Yanga unakaje nyumbani? Tarehe 4 mimi siendi kutambulisha, naenda kufanya kitu. Tumia neno husa. Husa. Ile ni utambulisho wa kidunia.
kidunia hiyo bwana wewe.
Na mimi jana nimesema na leo narudia.
Ndio.
Lau kama tungeanza sisi tarehe 3 na hapa Makolo angeahirisha shughuli yao. Kazi ndio tarehe 4 ya utambulisho haijapata kutokea. Maulidi haijapata kutokea. Ninachoomba ni uhai na majaliwa.
Ndio.
Yaani naomba hiyo tu, Mungu anipe uhai na majaliwa. Energy nayo ya kutosha ya kukaa saa nzima kuongea pale, kuwaita kina Cleotas, Chota, Mubilo, Mastakia.
Ndio. Bwana wewe.
We Haji Manara we nitawaua mie Mwanaidi, eh?
Duke Abaya. Duke Abaya.
Huyo mtu umedukia baba, umemuona juzi alichokuwa anafanya? Umemuona alichokuwa anakifanya?
Eh.
Umemuona bwana, umemuona yule mtu kwanza, ile energy yake.
Ndio.
Energy yake ndio msingi tunakwenda kuutumia msimu. Tuna watu wawili wana energy hatari sana, Duke na Nzengeli. Nzengeli kila ulipokuwa unadunda yeye yupo.
Kila.
Tarehe 4 tunaanza tarehe 4. Tarehe 4 ni Bashraf. Bashraf.
Bwana wewe.
Tarehe 8 tunakwenda kumkomalanyani Giladi usoni. Kumkomalanyani Giladi usoni, udugu ubala acholile kachola. Ndio hiyo sasa.
Bwana hiyo, bwana hiyo wewe.
Piga ngumi kama tuna
Bwana wewe.
Bana wewe acha bana Maulidi. Maulidi ndio kuambia kitu kimoja, mimi nawashauri. Mimi si nilikuwa kwao. Kuna wakati kana njia kauruma huruma, wasije uwanjani.
Bwana.
Wasije tarehe 8, wasije. Zile 5 zile zikivaa mchezo zitarudi. Bana nimezungumza na yule Baleke, ana hasira. Bana Bundesliga ana hasira, nikamwambia bwana usifanyie sana.
Baleke huyo.
Yaani ana hasira. Alafu tuna mnyama anakuua huko anacheka. Si unamjua?
Bwana anakuua huku.
Bwana, kunywa maji kwanza.
Anacheka. Maji mia nini shekhe? Mimi nafunga leo. Mimi mtu wa ibada bana. Wewe unadhani mimi mlevi kama wewe bana?
Baada kwa
Mimi nafunga.
Umeanza lini?
Mimi nafunga. Nafanya ibada ya kufunga.
Umeanza lini?
Uone mwili wangu ulivyopendeza, navaa suti kana miaka 20.
Ndio. Ndio.
Nafunga sana.
Haya, endelea.
Twende Maulidi.
Bana sasa na nimeambiwa kutakuwa na big surprise hiyo siku ya Jumapili.
Yeah, sure. Surprise ni kubwa sana itakayokuwepo Jumapili, lakini sio swala surprise tu.
Ndio.
Tumeandaa jambo ambalo the way ile show yenyewe.
Ndio.
Kwanza unajua wenzetu wanafanya tarehe 3. Pale kutakuwa kuna challenge ndogo ndogo za kuondoa branding ambazo watakuwa wameziweka.
Ndio.
Inawezekana kuna nyingine brand tuna share, lakini zetu sisi zitakuwa nyingi tofauti. Unajua leo sasa asubuhi tunaenda kuwataja wadhamini saa 4 hii, wadhamini wenza saa 4 hii wa Yanga kwenye wiki ya wananchi.
Na una press conference na hiyo.
Kwa hiyo kutakuwa na challenge ya kutoa hayo mabango, kuweka sawa, kuifanya siku ya tarehe 4 ni ya wananchi. Mageti tutafungua kuanzia saa 5 kwa sababu ya challenge hiyo. Usiku kucha watu wetu watakuwa wanafanya kazi hiyo.
Ndio.
Tutaweka brand zetu pale, show zitakuwa na show za wasanii wakubwa wengi.
Ndio.
Mmoja tutamtaja wakati wake maalum, sio sasa hivi.
Yeah.
Kuna mmoja atajwi hivi hivi. Lakini hawa wasanii wote hawa unaosikia wewe katika sanaa hii watakuwepo. Lakini kutakuwa na mechi baina ya waandishi wa habari na management ya Yanga. Alafu baadaye lile show la kitaifa ndio litakuja la msanii mkubwa. Hapo baadaye tunafanya safari hii ule utambulisho uwe baina al-maghribi wal-isha. Yani tunauweka miaka yote inakuwa baina al-asr na magharibi. Sasa hivi tutaweka baina al-maghrib wal-isha, katikati hapa.
Na Isha.
Natokea mimi kutokea juu ya anga nikiwa kiza, nchi totoro, mimi ndo naingia hapa.
Bwana.
Kazi inaanzia hapa. Mechi kick off inaanza saa 2.
Bwana, safari hiyo.
Tumeifanya tofauti Maulidi, lazima tu najua Makolo wanataka kuiga, hata wakiiga hawezi kwa sababu hawana equipments za kufanya hiyo mechi ichezwe muda huo.
Kweli.
Equipments na wao washapangiwa ratiba yao. Kwa hiyo hawana cha kubadili. Maana sio kwamba watasikia, hamna cha kusikia, hawana uwezo huo. 2 kamili tunaanza mechi. Kabla hapo kutakuwa na surprise za hatari sana.
Bwana.
Jana nilikuwa nazungumza na El President El Hersi El Said El Kasmir El Buga.
Ndio. Ndio. Bwana we.
Nimwambia Sheikh, unashawahi kuona rais anatambulisha wachezaji wewe? Kwani pale Perez tunawatambulisha wachezaji?
Ndio.
Perez tunamtambulisha bana. Naambia tusaidiane. Kazi hii mimi na wewe, sio peke yako.
Ndio.
Kwa sababu rais anatakiwa yeye ndo atambulishe wachezaji wake. Mbappe alitambulishwa na Haji Manara.
Au msemaji wa Madrid Arosto Kistia? Hapana. Kaja mwenyewe Perez.
Bwana, hebu subiri kwanza. Bwana, hebu Google ya Arosto Kistia.
Ndio msemaji wa Real Madrid. Alimtambulisha Perez. Kwa hiyo yeye kuna baadhi ya wachezaji itabidi aje mwenyewe El Hersi.
Mwenyewe ndio. Sahihi.
Tusaidiane. Aje pale aseme kitu, hawezi kukaa tu jukwani na viongozi.
Ndio.
Kuna wakati nitamwita, nitaambia anyau anyau anyau, president wa mpira, njoo pale useme maneno kidogo, utambulishe wachezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na big surprise.
Ndio. Ndio.
Tumejipanga wananchi. Mnapewa hila huko, nasikia hiyo hila mnaopewa. Mnafanya show kubwa, timu yenu inashinda kila kikombe, mnashinda kila taji, lakini inapofika siku ya mechi mnakaa kwenye ma TV. Jamani, ila hiyo mimi sikubali. Hiyo mimi siwezi kukubali.
Hiyo
Mmeona tumemkia Wasafi hapo. Wiki nzima tutakuwa tunakimbizana na promo.
ndio. Ndio.
Tunatimiza wajibu wetu, lakini na nyinyi mtimize wajibu wenu kwa kununua tiketi.
Ndio.
Hamwezi kukaa nyumbani. Yanga hii bingwa mara tatu wa nchi, defending champion mara tatu brother. Sisi ndio bingwa wa muda wote wa nchi hii. Tumetoka kumpiga mtu 4. Una Chama, una Dube, una sijui Baleke, wewe unakaa nyumbani unangoja nini? Umerogwa mwananchi. Yaani unakaje? Yaani akili gani inakupa kwenda kufanya show kubwa? Uendaje kukaa nyumbani? Jamani, hii habari ya kwamba oh, unajua watu wa Yanga siku hizi hawaendi mpirani sijui nini, washazoea bure, naomba iachwe. Hatuwezi mimi leo nimeamua kitu kimoja. Magroup yote ya WhatsApp ya watu, unajua hakuna social media yenye power, watu wengi hawajui, inaozidi WhatsApp.
Ni kweli.
WhatsApp inakwenda kuliko Facebook, kuliko Twitter, kuliko Instagram, kuliko chochote.
WhatsApp.
Ukimobilize vizuri watu kupitia WhatsApp, mambo yako yanakwenda. Maadmini wote wa magrupu ya Yanga leo mtashangaa ni mwa add kwenye group. Najua kila group la Yanga la WhatsApp mpaka la Kinyantula, mpaka kila Kinyantula ugaibuni lazima wawepo wale, mimi mwenyewe sinimo mule
Mpaka la ugaibuni. La
Hadi la JK.
wote naweka mule. Nitawaunda kwa ajili ya kutengeneza strategy za kuhakikisha wana Yanga wanajaa uwanjani. Lazima tuwatumie watu. Lakini pili, tutatumia kila msanii mshabiki wa Yanga, kiwemo Edo Kumwembe. Edo mwananchi basi tu anajitoaga akili kuna wakati wa kulia.
Ndio. Kumbe Edo ni mwananchi wa kutupa.
Kumbe mimi Yanga.
Unajua Edo kasoma Jitegemee sekondari.
Ndio.
Alikuwa namba 9 pale. Unajua zamani kuna mechi ya timu Yanga huku Simba huku. Yeye alikuwa namba 9 wetu. Namba 9. Sio umesoma na wadogo zangu marehemu Sakina nani, umesoma na kina Zakia Kondo wote ndio yuko Sweden, intake yake huyo.
Ndio, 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 ndio. Zakia Kondo
Huyo kwa namba 9 wa Yanga.
Edo Kumwembe huyo.
Anajitoa. Kwa hiyo naye wote wasanii wote wa Tanzania wote lazima tuwatumie wapushi hii mechi.
Ndio.
Lazima, hatuwezi kuwaacha.
Kweli.
Unamwacha vipi wewe Masepetu katika jambo la Yanga? Unamwacha vipi wewe Jimmy Mafufu katika jambo la Yanga?
Ndio.
Unamwacha vipi Eshe Buheti katika jambo la Yanga?
Jambo la Yanga.
Sisi tumebeba wasanii wote. Harmonize unamwacha vipi?
Wote.
Unamwachaje Harmonize? Mario unamwachaje? Hawa ni watu wetu, tutawatumia effectively kuhakikisha watu wanajaa. Post zao zote zielekeze kwenye mechi ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Kila mwana, kama utaki basi wewe mwananchi.
Na kule Twitter kule kuna rais mmoja wa wanafiki na namjua ni Yanga sana, anaitwa Bajabiri.
Bajabiri anaitwa rais wa Kitenge watu wake.
Bajabiri ni wa wanafiki wote nchi hii. Sasa Bajabiri naye ahamasisha huko kote Twitter huko
Kitenge za
Lazima kila mtu tuonyeshe kwamba sisi tuko wengi nchi hii.
wapi? Ndio.
Lazima tuonyeshe matawi yajiorganize kuhakikisha analeta watu.
Ndio.
Yaani tunatakiwa mpaka Ijumaa sold out tiketi zote.
Ndio.
Alhamis na Ijumaa ni mchaka mchaka wa kukimbizana na mpata mpatae.
We bwana, wewe bwana Haji bwana wewe,
Ambapo mimi mwenyewe unadhani mimi nakaa nikimaliza kutambulisha mimi nakaa kule kwa wananchi. Mimi sikaji VIP VIP hainihusu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Mimi mwananchi naenda kukaa kule, pata mpatae, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.
Ule pata mpata kakosa, ndio.
Nakaa na wananchi wenzangu kule.
Ndio.
Tunaambia
Bwana wewe.
hebu nipige dude moja la wananchi. Mbona ndemia? Wakanipa title moja ya msemaji wa Yanga, na ndio mkataba wangu unavyoelekeza. Yaani mimi niliajiriwa kwa kazi moja tu, msemaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Ndio.
Wakati wananitambulisha August ile pale Serena 2021, walinitambulisha hivyo na itabaki kuwa hivyo, na mimi ndo msemaji wa Yanga.
Ndio.
Mkataba wangu uko very clear. Yaani mimi nafanya kazi kwa mujibu wa mkataba, kuisemea yani kama hapa ninavyofanya, kuisemea taasisi, kuihamasishia taasisi, kuipromote taasisi, kuilinda taasisi. Sababu kuna kazi kubwa vile vile ya kuilinda.
Sio kwamba Yanga itakuwa haisemwi, inakosolewa wakati mwingine kwa kheri, wakati mwingine kwa choyo.
Ndio.
Sasa kazi yangu nyingine ni kuiprotect brand ya Yanga.
Kuilinda brand ile ya Young Africans.
Ni mimi bora uniguse mimi, nitukane, niseme brand ya Yanga ukigusa basi.
Kuliko kuigusa brandi.
Lakini ukisema aje hivi, aje hivi, aje mimi hata sijali. Sababu mimi mkubwa sana, level ya kusema tena nishavuka yani. Naona yani mimi tayari yani umri wangu, experience yangu niliyoyafanya kwenye mpira, usiseme we nani.
Na ukishakuwa mkubwa utasemwa tu.
Kama anasema Rais Samia, asema Mtume na Yesu, itakuwa mimi. Lakini usiguse taasisi inaitwa Young Africans. Ukigusa naruka na wewe kama mwewe, nakuja na kushikia beb.
Ndio.
Lakini mseme sana Haji, mtukane sana, wala sijali.
Ndio.
Lakini ukiigusa taasisi ya Yanga, na ndio hiyo wakati mwingine inaletea chuki na baadhi ya watu. Sikubali Yanga iseme. Hiyo ndo tatizo langu. Yaani mimi ukiona, yani mimi sikubali. Wewe niseme Haji, wewe nani mimi najibu. Sasa mtu aguse Yanga. Hasa wiki hii ndio naenda kwenye wiki ya mwananchi. Mtu aguse Yanga ndo atanijua mimi nani.
Bwana wewe
Sikuwa
Screen protector.
tafadhali.
nampiga makofi. Mimi unajua natumia mpaka makofi wakati mwingine. Na kuomba tu, eshe uwezi shekhe ukaisema Yanga ni taasisi kubwa sana.
Bwana wewe. Bwana tafadhali bwana.
The biggest institution ya football katika Afrika Mashariki na Kati.
Afrika ni kweli.
Unaisema sema vipi ovyo? Umekaa chumbani kwako, mama, hatutaki, hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo kazi yangu mama, kazi ya msingi, kazi yangu ya kimkataba ni kuwa msemaji wa mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania.
Sawa bwana. Yusuf Posi Kiwete International anasema kwangu mimi Haji ni mjomba. Naomba niulizie kwa Haji, mjomba, maji asili yake baridi, hata ukiyachemsha 100% bado yatapoa. Au Waswahili wanasema kware asili yake porini, hata ukimleta mjini hawi kuku, atarudi porini. Swali langu je, kwake Yanga anaionaje kwenye kazi yake hasa, kazi yake, mahaba yake na kazi, yani anasema, yani yote anasema
Amehamasika, mshahara mkubwa, mshahara mkubwa.
Namjua huyo mjomba wetu yuko KT pale, ni mjomba wa balozi wa Switzerland Abdallah Posi.
mjomba wetu Yusuf Posi, ndio. Ndio.
Tunamuita mjomba.
Mjomba huyo Kiwete International.
Mjomba. Kwanza Yanga naionaje? Yanga kama si mwaka huu kiufundi sasa 2025 26 tunakwenda kushinda ubingwa wa Afrika.
Wewe bwana wewe.
Kama si mwaka huu 24 25, 25 26 tunakwenda kunyanyua kwapa la Afrika na tutalileta kikombe hapa.
Bwana.
Mama Samia kama mechi itachezwa Benjamin Mkapa atakuwa mgeni rasmi pale.
Ndio.
Kama tutaingia fainali ataruka na ndege yake binafsi kokote atakapoenda kucheza mechi kushirikiana na rais wa nchi hiyo kutukabidhi kombe na kuhakikishia in next 2 years Yanga inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika.
Ndio. Wanchio. Bana, maneno haya tunayashika sisi.
Shika maneno yangu. Unajua Yanga wana mipango. Yanga sio waongo waongo. Yanga viongozi wake wana mipango. Usajili wetu unafanywa kwa mujibu wa maelekezo ya kocha, kushauriana nani aje nani asije. Programu iliyopo sasa hivi ni mbili: ujenzi wa uwanja, kushinda ubingwa wa Afrika, lakini la tatu ambalo ndio linabeba taswira ya Yanga ni watu kujisajili kwenye wanachama na washabiki.
Ndio.
Hili ajenda yake tutalipumzisha kidogo siku mbili tatu hizi kwa sababu ya umuhimu wa mechi ya tarehe 4. Sio kwamba tutaliacha, lakini wakati tunaendelea tutaliwekea pause. Tuna priority tarehe 4 na tuna priority tarehe 8, lakini tumejipanga na safu ya uongozi inayosimamia idara ya wanachama na washabiki so far inafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Moja ya jukumu tutakaokwenda kulibeba wazi wazi kabisa bila haya ni kuhakikisha tunaongeza namba ya wanachama na washabiki na kulipa ada. Kwa sababu inatuingizia hela. Sasa nguvu yangu ya hamasa hiyo kusemea mpira tu, lazima nikasemee na swala la wanachama na washabiki, tuwashawishi watu wengi zaidi wajiunge.
Kulipa ada.
Kwa hiyo moja ya majukumu tutakayofanya kusemea Yanga mpira, lakini na kuhamasisha hilo jambo.
Haji, tarehe 4 ujue ni siku ambayo binafsi mimi naita ni siku ya mashabiki, kwa sababu ndio wanatakiwa waende kuiona timu yao. Na umezungumza, unajua hii nguvu unayotumia hapo unazungumza ni kwa sababu pia mashabiki kwenda uwanjani. Unafikiri hiki kiini cha mashabiki kutoingia uwanjani kwa wingi, A, kinasababishwa na nini? Lakini B, unahisi kama vile mashabiki wamelemazwa kwenye kuhamasishwa kwenda uwanjani, na unahisi haitakiwi kwa hivyo?
Mimi kwanza niseme nijibu hilo la pili, hawajalemazwa.
Kitengo cha habari na cha hamasa cha Yanga kwa miaka miwili hii kimefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lazima tuwape hongera yao. Wamefanya kazi kubwa mno. Lakini tuna challenge moja.
Yeah.
Mimi hii nishawahi kuiface. Unajua mimi nina experience kweli kwenye mambo haya. Wakati Yanga ilipokuwa iko chini kuliko Simba, unajua kwamba pamoja na nguvu kubwa nilionayo miaka miwili, yani 2019 20, Yanga walikuwa wanaenda zaidi uwanjani kuliko Simba, pamoja na kwamba Simba ilikuwa iko juu. Sijui kama mshafanya research hiyo. Kuna tamasha Yanga la kwanza walilofanya, walijaza kuliko tamasha la Simba. Oh, ndio iko hivyo. Watanzania hawa wanazoea raha mapema, lakini haitakiwi kufanywa hivyo.
Ah, yes.
Ndio maana sasa hivi makolo wanakuja wengi zaidi kwa sababu wanajipa ile angalau kujipa furaha. Sasa tuondokane na hizo tabia. Swala kwamba la kwanza lilikuwa swala la
Ya kwanza ilikuwa yani kiini cha mashabiki kutojaa sana uwanjani.
kiini, ndio nakwambia kiini chetu ni kwamba pamoja na kwamba tumetengeneza kazi, nguvu kubwa ya kuhamasisha, lakini lazima tubadili style. Yaani style ya hamasa inatakiwa ibadilike. Haiwezi kuwa ile ile.
Ndio.
Yaani haiwezi kuwa ile ile. Unajua kwa mfano juzi nimeangalia pale Kitenge, si Edo safari ulikuja Ujerumani, nadhani nauli ziliwapiga chenga.
Sikuja.
Ungeniambia kaka yenu.
Mimi nilipita juu, nilipita.
Ulipita kidogo juu juu. Edo nauli ilikwama hakusogea.
Edo alitepeta.
Aliteveta Moja ya wamebadili aina ya promotion.
Ndio.
Edo mnakwenda kwenye viwanja, maona sasa hivi wenzetu hawatumii style. Unajua siku hizi Ulaya hizi zinazowekwa mitaani, mnaita nini zile mabango yale mitaani? Yale yanatumika sana kwenye promotion. Sisi yale hatuyatumii sana, yanatumika kwenye matangazo.
Ya kuonyesha mechi lini, saa fulani, ya.
Mechi lini, yani zinakuja pale, zile ndio style wanazotumia.
Yeah.
German wamemtumia zaidi Jurgen Klinsmann, wamemtumia Matthias Sammer, wamemtumia Rudi Voller, mastaa wote kuhamasisha kwenda kwenye ma TV, kwenye maredio.
Ndio.
Walikuwa na wasiwasi hawawezi kujaza viwanja, lakini umefanikiwa sana kwenye.
Yeah.
Na sisi kama hivyo sisi tunatumia wasemaji na nini, lakini bado tuna watu wana ushawishi. Ndio maana nimewataja hapa wasanii, nimewataja watu maarufu, waendelee kuipush.
Wasanii, ndio. Ndio.
Hii sio ajenda ya Haji wala sio ajenda ya Ally Kamwe. Hii ni ajenda ya kila mwana Yanga, kila mwana Yanga. Yaani ikiachwa tu kwamba hili jambo maana kuna wengine sasa hivi kama nasikia maneno ya ganda la ndizi, au huyo Haji sikarudi, tuone kama watu watajaa. Watajaa. Mimi siwezi kuacha, watajaa. Yaani nawahakikishia watu 60,000 pale watajaa.
Ndio.
Tutaiongezea serikali mapato kupitia, kwa sababu kuna hela nyingi pale.
Yeah.
VAT peke yake ni asilimia 18 brother. Asilimia 18 kwa mfano kama umepata milioni 500, you talking about 90 milioni na kwenda serikalini VAT peke yake. Bado kuna taxes nyingine. Uwanja unachukua milioni 20. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya mapato ambayo yatarudi serikalini. Kwa hiyo tungeiomba na serikali hususan management ya uwanja. Naona malalamiko ni mengi ndugu zangu. Najua mnafanya kazi kubwa.
Ya, jinsi ya kuingia.
Hiyo ndio challenge ndugu zangu.
Yes. Yeah, ndo challenge.
Why wewe mageti yanafunguliwa saa 6. Ile move yenyewe mpaka watu wafike uwanjani unafungua geti kubwa moja. Kwani kuna challenge gani? Yaani mimi naiomba sana serikali. Lakini kiusalama.
Yeah.
Hebu fikiri wale watu naonaga mechi za kwa mfano juzi tulikuwa tunaangalia pale Bloemfontein. Mechi ilivyoisha within 1 minute brother.
Watu washatoka.
Hakuna mtu jukwani. Tumekabidhiwa kombe tuko wenyewe kama wale vigego. Wote wazuri wameondoka. Ni kwa sababu wanafungua milango mingi.
Ndio.
Kiusalama ni nzuri.
Ndio.
Tutengeneze urafiki wakati wa kuingia uwanjani.
Tunarudi hapo. Tunarudi Haji, tutengeneze urafiki wakati wa kuingia uwanjani.
Wakati wa kuingia
TV wanaendelea kutukumbusha bwana, lipia kingamuzi chako ili uje ushuhudie bwana mtoko wa wananchi.
kabisa.
Wewe ambaye uko mbali uko Mbwinde huko.
Mapema tu.
Unajua kuna wengine wako Mbwinde.
Lazima. Au Nyanchingigwa kwa kina Edo.
Wewe mtu Nyanchingijwa huko. Ndani ndani kabisa.
Hivyo kwani Kigoma wapi?
Kusini huko. Mimi Mwarabu.
Wewe Mwarabu? Mwarabu wa pia.
Sur Omar.
Bana, kwanza una salamu zako brother Miki, Mikidadi Mahmudu anasema bwana mpe hongera sana msemaji wa wananchi Yanga, tutakuwepo uwanjani. Na mlikuwa naye miguu.
Brother Miki bwana hali yake kidogo miguu bwana sio nzuri, itabidi tukamtembelee.
Alafu anasema mlikuwa naye wakati fulani China.
Tabia tulikuwa naye China kwenye mafunzo.
Wakati ule wa propaganda zile.
Kwa hiyo itabidi niende nikamtembelee wiki hii. Brother Miki utaniwia radhi na tui la wananchi nimekabidhiwa jukumu tui hili ni tui tui la chukuchuku hili.
Ndio. Una tui hili. Ndio, Bwana wewe tafadhali bwana.
Kwa hiyo nikimaliza nitakuja kaka mzee wangu, unajua alikuwa kiongozi wetu, tumefanya kazi, ametufundisha.
Ni kwetu, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nitakuja kutembelea mzee wangu.
Ndio. Na mwingine anayekupa salamu ni DJ Luka Joe kutoka ughaibuni.
Luka Joe, huyu ule mji wake unaitwa nini?
Yuko North Carolina.
North Carolina. Carolina. Hatari pale, anachoma sana nyama uwani jioni.
Ndio. Yuko anachoma sana nyama na wakati mwingine huwa anaingiaga live anapiga muziki live wewe DJ Luka Joe huyo bwana anakufuatilia naye kwenye kupitia YouTube channel yetu bwana.
Anapiga mwenyewe DJ. DJ la zamani la Bilikana zile.
Na taarifa zilizopo mpaka kufikia sasa, YouTube channel yetu imeshatembelewa na watu 9,000.
Sawa.
Tunakaribia kuweka rekodi ya dunia ya watu 10,000 muda sio mrefu.
Subhanallah. Subhanallah.
Na ukiniuliza majirani na kwingineko ni fedheha.
Subhanallah.
Ali Tete.
Ukiniuliza lakini
Mimi sisemi. Lakini mimi nitakwenda kwa majirani zenu wote.
sawa. Sawa, sawa.
Bila shaka yoyote. Sababu sisi Mungu
Tia maji, tia maji yani. Hii ni show ya taifa, lakini unajua leo kunaongea na taifa. Hili ni taifa, unajua lote la nne
Maulidi bwana, Maulidi usinipambanishe.
unaona sasa. Sawa, sasa Haji unaendelea. Watu wanasema niulizie Haji Manara akasema Yanga wanasajili kwa mapendekezo ya kocha. Je, Okra Chama ni pendekezo la kocha? Ameandika huyu anaitwa Ikram Saidi, mzee wa Bonyokwa.
Msingi kwanza wa swali ni nini?
Msingi wa swali ni nini?
Maana labda msingi wa swali kwa sababu umetoka Simba.
Huyu ni mnyama na huyu ni mnyama huyu.
Lakini pia aelewe unaposajili wachezaji lazima kuna wengine wanachelewa kuclick, wengine wataclick baadaye, wengine hawaclick kabisa.
Ndio.
Yeah.
Yaani lazima tuelewe washabiki. Unajua na sisi washabiki tusio washabiki oya oya. Sio kila mchezaji unayemleta katika timu yako, sio Yanga tu, timu yote anaweza ka-click.
Ndio.
Wengine wanakuja pale huko alipotoka alikuwa star mkubwa, anashindwa kuperform kwenye timu yake. Hiyo ni kitu lazima tuone. Unajua lazima washabiki wakati mwingine tuwaambie maneno magumu yenye choma. Yaani tusiwafanye kama, yani lazima wajue huo ndio uhalisia.
Ndio.
Kama mnapenda mpira, lazima uelewe kuna wakati unamleta mchezaji ambaye una expectations kubwa, mapendekezo ya kocha, anafika pale kila anachokifanya hakikubali.
Ndio.
Kila anachokifanya hakikubali. Ndio football hiyo. Kote duniani, sio Tanzania tu.
Ndio.
Kote duniani.
Alichukuliwa yule Shevchenko yule alikuwa anafunga magoli akiwa AC Milan, akapelekwa Chelsea pale akawa hamna kitu bwana.
Hakuna. Kwani duniani kuna Pele na Maradona?
Nakumbuka? Ndio.
Unajua wale Napoli wakati yuko kwenye peak yake wakamuuza Sevilla. Unajua kama Maradona alikuwa anacheza Sevilla?
Yeah, ndio.
Ibani?
Hakuklik. Maradona anajua mpira kuliko kiumbe yote alipata kuzaliwa duniani.
Ndio.
Unajua kwamba yule ana kanisa lake Napoli. Watu wanafanya ibada Maradona, Maradona.
The Church of Maradona.
Ndio wanaimba Diego. Ndio wanamfanya kama Mungu yule.
Ibani?
Hoteli zote, restaurants zote za Napoli, uhai wote wa Maradona anatakiwa ale bure na alale bure maisha mpaka kufa.
Ndio.
Yaani hiyo ni sheria iliwekwa ya jiji la Napoli.
Ndio.
Ndio, yani haruhusiwi kulipa hoteli, kulipa chakula, kulipa chochote. Huyu alitajiliwa na Sevilla akiwa star duniani, star top top top, kashindwa. Angalieni statistics za Maradona na Sevilla zikoje. Hiyo ni kitu cha kawaida, watu wetu lazima waelewe habari ya Okra kushindwa kuclick Simba au Yanga sio fault ya kocha kabisa, ni mchezaji mwenyewe bahati mbaya ameshindwa. Lazima tuelewe football, tuizungumze.
Ndio.
Tunapozungumza football, achana na mambo ya masa. Tukiingia katika football tuweke facts mezani. Hatuwezi kuzungumza katika level ya hamasa tukachanganya, yani tufanye kama George Ambangile. George sasa hivi mmoja ya vijana ambaye tunaamini yuko vizuri katika hili, kwa sababu anaweka facts. Haingii kwenye siasa. Na namwambia mbele yake na namrudia kurudia tena. Usitoke. Ukitoka umeingia katika mkumbo, usiingie katika mfumo wao.
Katika njia.
Baki na statistics, baki na facts, baki na vitu mezani.
Umaarufu wako sasa hivi unajengwa na facts. Haujengwi na siasa za mpira, sijui nani kafanya hivi, Haji Manara sijui, haikuhusu. Baki hapo hapo.
Yaani wewe usiwavamie watu mlangoni mwao.
Yaani wewe nenda kate.
Usidili na watu. Maana unajua kuna watu wengine wanachambua wao na dili na watu.
Wewe una ugomvi wa mtu yote sasa. Wewe una mgomvi wa mtu yote. Nani sasa hivi anamsema vibaya George Ambangile? Kwa sababu umeweka facts tu. Wala ukuja na Haji Manara kafanya hiki, sijui nani kafanya hiki, sijui Hersi kafanya hiki. Wewe ushavuka, waachie mtu kama ili legend. Sababu ili legend lishavuka, yani ili kwenye mambo ya facts ni lidude. Yani lina material ya kutosha.
Ndio.
Wewe katika kukuza brand yako, shikilia hapo hapo. Hapo hapo ndio umaarufu wako. Wewe ni kwanza umenenepa sasa.
Hiyo ndoa.
Pamoja na mapenzi na watu. Hawa watu wakiingia petrol station sasa hivi George Ambangile unampa mafuta bure.
Aya.
Anakupa facts. Yes.
Na kwa taarifa yako kuna basi moja linafanya safari kati ya Temeke Posta limeandikwa George Ambangile.
Hebu imagine Temeke Posta anamhusu nini Mnyakyusa kama huyo? Lakini kwa sababu ya facts.
Wakati ulitegemea basi hilo liwe Kyela pale.
Tukuyu.
Kila Tukuyu. Temeke Posta George Ambangile.
Au Chimala.
Huna chochote unachokifanya mdogo wangu zaidi ya kuwekea facts.
Ndio.
Mapenzi ya watu kwako, kwa sababu wewe udili na personal issue.
Ndio.
Unadili na vitu ambavyo vya msingi.
Ndio.
Baki humo, usiingizwe hata siku moja chaka. Na sehemu yako wewe, mimi nakwambia sehemu yako ya kumwaga nondo ni Wasafi. Kuna wakati nilisikia nikataka, ni bahati nzuri nilikuwa niko Paris, nikataka kupigia simu nikwambie wewe.
Bwana wewe, sasa vijana.
Kwani kuna umuhimu wa kusema ulikuwa Paris?
Sasa kumbe msanii nilikuwa Nzongelo. Yaani mimi nipate tiketi ya ndege kuna Paris hapo msihitaji, nimerogwa.
Ukaambia mbona tena nataka kwenda.
Nini wewe? Nikamwambia kijana vipi? Unajua kaka, kama we nikusikie.
Tulia hapo.
Tulia.
Sawa, Haji, tuje katika upande mzima wa football. Tunajua vilabu mbalimbali vimefanya usajili na usajili ni mzuri kwa ujumla wake. Of course lazima utatoa kipaumbele kwa Young Africans, lakini unaonaje ushindani ambao unakuja sasa kuanza? Sio siku nyingi kutoka sasa kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali na jicho lako.
Nimwangalia kusema ukweli, Azam, Ihefu, hata tusiwadharau. Tunaweza tukawacharura, lakini huwezi kuwaondoa Simba katika swala la resi za ubingwa. Utakuwa ni kichaa.
Yeah.
Yaani lazima kuna wakati tunaweka facts kama zile za Ambangile.
Yeah.
Wana usajili mzuri wote. Advantage yetu sisi Yanga, tofauti yetu sisi na Yanga, sisi hatujafanya usajili wa wachezaji wengi, hatujabadili safu wa technical bench. Azam kwa mfano, Azam kila mwaka wanaleta nondo si za kawaida. Lakini nadhani kuna mahali hawajajipata bado kuweza kupigania taji kwa usajili, infrastructure, mishahara na kila kitu. Azam walitakiwa yani ule ubingwa iwe papatu papatu na Yanga. Yani haiwezekani. Kwa hiyo kuna mahali nao wakijipata. Jana nilikuwa namtania Hashim Ibwe, endeleeni kupambana.
Wamepigwa 4 jana na wewe.
Nafasi ya pili bado mnayo mkitolea macho. Jana nilikuwa namwambia Hashim Ibwe kwenye makucha,
Kwa bingwa lazima Yanga.
Yanga atachukua ubingwa mpaka 2030 ndugu zangu. Hili nawaambia, yani yule jana namsikia yule Magoma na italbadili mbana. Mzee unaweza ukampiga yule wewe.
Barajuani.
Unasikia? Sisi tutachukua mbayana mpaka 2030, no doubt. Hivi unaziona timu nyingine mipango yake haijulikani. Haijulikani. Yaani haiwezekani Mama Samia atabaki madarakani mwakani anaenda kushinda inshallah. 2030 anamaliza term zake mbili. Alafu yeye ndo atamuuliza mama, tumpe nani kikombe hiki cha ubingwa baada ya wewe kuondoka. Lakini kwa miaka mimi si niliahidi Sheikh, mimi nikiahidi natekeleza. Alafu mimi nina maono, mimi Mungu amenijalia nuru ya kuona. Na silimtabiria Mwanaidi atapata mtoto mwaka huu. Au mmesahau jamani?
Ndio.
Ni kweli.
Silimtabiria.
Kapata.
Nakapata. Edo Kumwembe silimtabiria utaacha pombe. Tunakaribia kuacha. Jamani, ndugu zangu, niongee jambo la mwisho. Nawahi kwenye show ya Yanga.
Ndio.
Leo tunakwenda tunakwenda kusign deal kubwa asubuhi hii.
Ndio.
Mwanasheria Simon anaona simu zake hapa ananimiza.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kusign na CRDB,
Kampuni ndio.
Equity Bank, lakini na GSM Beverages watakuwa ndio wadhamini.
Bwana wewe. Kupitia ile G-Boost ile.
Kwa hiyo acheni nikawai tukio lingine la wananchi.
G-Boost.
Tutaendelea hapa, nitarudi tena.
Ndio.
Ijumaa nakuja kufumbata fumbata. Mtazunguka kwenye Ijumaa nakuja kufumbata tena na nyie jioni nakuja kwenu kwenye jana na leo.
Jana na leo. Safi.
Alafu Ali anakuja hapa nadhani kesho kwenye kipindi kile cha mchana. Tunakuja kila mahali. Hatuachi vipindi vyote. Tutakwenda mpaka kipindi cha mchana kile cha kina Dida kile.
Yani hapa mna the switch, nini mashamshamu, the switch.
Yaani sisi kotu sababu mashamsham shehe ina wasikilizaji na pamoja kina mama tunawahitaji kwenye mechi.
Mashamshamu kina mama wale wa nyumba. Mnaohitaji ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kila kipindi kuhakikisha kwamba promo inafika kwa wakati.
Ndio.
Niwashukuru sana Wasafi, mmeendelea kuwa na sisi.
Ndio.
Nyinyi watu bora kabisa, ndio maana nimechagua nianze na nyinyi, ukiacha urafiki wetu, lakini mmetupa airtime hapa ya kutosha, wananchi
Ndio. Ya kutosha. Ndio.
Hii ni yetu sote.